Mimi Dr. Saidi niko eneo la Kahama. Mama yangu hapa alichukua dawa inayotibu asma, kikohozi, mafua na vikoo vyote vilivyoshindikana na vichomi mbavuni na kurekebisha mfumo mzima wa upumuaji. Nafikiri atajieleza yeye mwenyewe, ndo atatoa ushuhuda hii dawa imemsaidiaje. Mama, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mama Saidi au kwa jina kamili naitwa Tausi.
Ndio.
Niko hapa Kahama.
Sauti.
Nimetembea hospitali Bugando, sehemu tofauti tofauti na mitishamba,
Ndio. Ndio.
lakini ndani ya miaka 5 sikuweza kupata bahati ya kuweza kupona kikohozi changu.
Sauti. Ndio. Ndio.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Dr.
Ndio.
Saidi alinikuta niko dukani kwangu,
Ndio.
Tukasalimiana, akajitambulisha, naitwa Dr.
Ndio.
Saidi na dawa hii na hii. Nikamuuliza, una dawa ya kikohozi? Mimi na kikohozi kina miaka. Akasema hamna shida mama, utapona. Nilichukua chupa moja, chupa hii hapa. Sikutegemea katika maisha yangu kama nozo kweli nikapona. Nimepona, natoa ushuhuda, na ushuhuda sio wa kubabaisha na ni wa ukweli. Mwangalie umri wangu, siwezi kudanganya. Dawa yenyewe ni hii hapa. Nimetumia chupa moja, ndio maana nimempigia simu, nimemhangaikia sana ili aniletee niwe na akiba, hata mtu mwingine niweze kumsaidia. Asante sana Dr. Saidi.
Basi mama, nashukuru, zidi kuelimisha na watu wengine wasizidi kuhangaika na matatizo mpaka wapoteze maisha, wakutane na mimi Dr. Saidi niweze kuwasaidia. Asante sana.
Haiwezekani, lazima tutasaidizana Kuokoa maisha ya watu.
Sawa. Sawa.